Taasisi ya Wanawake na Samia mkoa wa Geita imefanya ziara maalum katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita ambapo imewatembelea wanawake waliojifungua na kuwapatia zawadi mbalimbali. Pia taasisi hiyo ilifanya zoezi la kupanda miti katika maeneo ya hospitali hiyo kama njia ya kuhamasisha utunzaji wa mazingira. Kaimu mwenyekiti wa taasisi hiyo Mariam Sharifu amesema shughuli hizo ni sehemu ya matendo ya huruma na upendo kwa jamii, huku pia zikilenga kusherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Paulina Majogoo, mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake CCM UWT wilaya ya Geita, na Winifrida Sakara, mlezi wa taasisi ya wanawake na Samia Geita, walihudhuria pia katika tukio hilo na kushiriki katika zoezi la kupanda miti, ambapo wamesema wanatambua mchango mkubwa wa Rais Samia katika kuboresha mazingira bora ya wanawake kujifungua. Taasisi ya Wanawake na Samia imeahidi kuendelea kusaidia jamii kupitia shughuli mbalimbali za kijamii na maendeleo. Hii ni News Update Media.
Leo mimi nimealikwa na kina mama na Samia kushiriki tukio hili muhimu sana la kumpongeza mama yetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa siku yake ya kuzaliwa. Leo ni birthday ya mama. Isingekuwa hospitali tungepiga wimbo wa birthday, lakini kwa kuwa ni hospitalini basi imekuwa hivyo. Lakini tumeona kwa upendo wa pekee kwa mama yetu tuungane na kina mama wote waliojifungua katika hospitali hii kumtakia mama yetu maisha marefu na heri duniani, lakini pia kuwaombea hawa wenzetu waliojifungua, Mwenyezi Mungu awasaidie wale waliopata operation waweze kupona mapema, na watoto waliopatikana hapa, ikiwapendeza hawa mama mmoja muiteni Samia, itapendeza sana.
Leo tumewiwa kuja katika hospitali yetu ya mkoa wa Geita ili kuwasalimia wamama ambao tayari wamejifungua na wale ambao hawajajifungua kwa ajili ya kufanya matendo ya huruma. Tendo letu la huruma, tumegawa kanga zenye picha ya rais nzuri, pia tunagawa sabuni za kufulia, pia tunaendelea kuombea dua kwa siku ya leo ambayo ni nzuri, ambayo ni kumbukizi ya kumpongeza mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa siku ya leo. Asante.
Naitwa Winifrida Mhoma Sakala, ni mlezi wa wanawake na Samia mkoa wa Geita, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya maadili ya mkoa wa Geita kwa wanawake na Samia. Kwa tendo la huruma ya leo, kama mwenyekiti aliyetoka kusema, tumegawa vitu mbalimbali, lakini pia kuna vitu bado vimebaki. Vilivyobaki tunapenda kumkabidhi dokta, kwa sababu kuna watu ambao wanakuja hapa unakuta hawana ndugu, wengine wanaletwa wakiwa wana hali mbaya, wanashindwa kupata huduma kama hizi. Sasa kwa siku ya leo birthday ya mama, tunapenda kutoa vitu hivi kama vile sabuni pamoja na kanga. Mtu anaweza kuja hapa unakuta amepata ajali, suruali yake imechanika. Leo kwa kanga yetu hii nzuri ya Daktari Samia Suluhu Hassan, tutamkabidhi dokta, dokta ataweza kumpatia mgonjwa. Lakini pia napenda kuwapongeza wajumbe wa mkutano mkuu wa chama kwa kumchagua mama kupitia jina lake. Sasa kazi yetu wanawake na Samia iliyobaki ni kwenda na mama, kwa sababu leo ni siku yake ya kuzaliwa, tumeona tumuenzi mama yetu kwa hivi.
Kipekee kabisa ni washukuru wanawake na Samia mkoa wa Geita wakishirikiana na Umoja wa Wanawake wa Tanzania UWT mkoa wa Geita katika kuadhimisha sherehe ya kuzaliwa ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan leo tarehe 27 mwezi wa kwanza hapa hospitalini kwetu hospitali ya rufaa mkoa wa Geita. Kipekee wamefanya jambo zuri kwa kuhakikisha kwamba kina mama ambao wamejifungua hapa wamewafanyia matendo ya huruma kwa kutoa zawadi mbalimbali, kanga, sabuni na vifaa vingine kwa ajili ya matumizi yao binafsi, lakini pia kwa zoezi zima la kuhakikisha kwamba wanaendeleza jamii kwa kupanda miti. Kwa hiyo hili zoezi limekuwa la kipekee kwetu katika hospitali ya rufaa mkoa wa Geita. Binafsi pia nipende kushukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuendeleza miundombinu mbalimbali hasa kwenye huduma za afya kwa Tanzania nzima, lakini pia kwa mkoa wa Geita ambapo kwetu pia tunaweza kuona kwamba kuna uendelezaji mkubwa sana wa majengo ya kutolea huduma za afya, lakini pia ni pamoja na vifaa tiba ambavyo vinapatikana ndani ya hospitali ya rufaa mkoa wa Geita. Kwa hiyo kwa uwekezaji huu tumeweza kuvutia wagonjwa wengi sana kuja hapa, na sisi katika kumwenzi Mheshimiwa Rais tunajitahidi kuhakikisha kwamba huduma bora inapatikana kwa wananchi wa mkoa wa Geita. Kwa hiyo wananchi wengi wanakuja hapa kupata huduma hii Huduma za kibingwa na kibingwa bobezi katika hospitali ya rufaa mkoa wa Geita. Karibuni sana.